Bana waumini kama mmekaa hivi, wangapi wanataka kwenda peponi? Wanyanyua mikono wote. Wangapi wanaotaka kwenda motoni? Kila mmoja ameshusha mkono chini. Sasa kuna bwana mmoja msikitini amekaa pale, hakunyanyua mikono wa peponi wala hakunyanyua mikono wa motoni. Yaani huyu bwana atakwenda motoni, atakwenda peponi. Yeye amekaa tu pale. Sasa imamu akashangaa, huyu bwana, hebu tumuulize, peponi hataki kwenda, motoni hataki kwenda, hebu tumuulize atakwenda wapi? Wamuuliza, bwana Sheikh Abdallah, vipi bwana? Wewe peponi hutaki kwenda, motoni hutaki, utakwenda wapi? Bwana anamwambia Sheikh, umezungumza sana, atakwenda nyumbani bwana. Yaani kumbe huyu bwana Sheikh anazungumza maongezi yote hayo, yeye atakwenda peponi wala motoni. Ambaye Sheikh umezungumza sana, nataka kwenda zangu wapi? Nyumbani, nimechoka. Kuna baadhi ya watu pia wako hivyo hivyo. Kuna mtu amekaa hapo asema huyu Sheikh shamalize tu bwana, kuna time. Wewe unamalizia mtu habari ya kheri, utapata mtu anakufanyia hivi, Sheikh time. Subhana malikul qudus. Time. Time yenyewe hiyo ukimaliza, kitoka hapo anaenda kwenye sehemu ambayo kwamba haina maana. Ndugu zetu, kuna kabila fulani siwataji, wana imani sana, lakini pia imani yao pia kwenye mambo yao ya biashara pia wako vizuri. Ukichelewa kidogo shekhe kwenye mimbari hapa, utashangaa mtu ndani ya msikiti naambia tu time. Lakini kwenye mpira sasa pale Cristiano pengine ni Arsenal ni Chelsea imefungwa na dakika zimeisha, wameongeza dakika 3, unalalamika huu naye kocha ni mpumbavu kweli huyu, angepa dakika 6 hawa, dakika 3 itakuwa vipi dakika 3? Lakini kwenye maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakuwa na roho ile ambayo kwamba ni amalize aondoke tu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mada niliyozungumzia haya yote ilikuwa sio mada, bali ni kusherehesha siku hii ya Ijumaa. Tutakiwa tukae vipi? Tutakiwa tuishi vipi? Lakini mada yangu ni hii hapa: kwa nini tuliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani? Ndio mada yenyewe. Lakini haya yote ilikuwa ni msasa watu kuelewa Jumaa ina siri gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu sasa hapa anatueleza kutuumba wanadamu na majini, lengo ni moja peke yake, ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulivyoumbwa hapa, kuletwa hapa duniani, lengo lilikuwa ni moja peke yake, ni kumwabudu Allah Subhanahu.